Faida ya watazamaji wa Battle TV na Turuki Media, tunataka ujitambulishe, unaitwa nani na wewe ni nani kwa marehemu mzee wetu Mbodo?
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Faida Mfaume, ni mdogo wa marehemu. Kuzaliwa marehemu nikazaliwa mimi. Kwa hiyo mimi ni kakangu kwa kuzaliwa, baba mmoja mama mmoja.
Taarifa za msiba tumezipokea na wengi tumezipokea kwa masikitiko kabisa. Sisi tukiwa kama ni marafiki wake na wadau wakubwa ambao tulikuwa tunashirikiana naye kwenye tasnia hii ya habari. Nyinyi mkiwa kama upande wa ndugu, taarifa hii ina maumivu kiasi gani kwenu?
Maumivu yapo kwa sababu kwamba ni mtu ambaye binafsi mimi nilikuwa namtegemea kwamba ni kaka yangu. Kwa bahati kwamba kwenye familia yetu ya watu wanane, kwamba wanaume tulikuwa watatu, mmoja akafariki miaka 5 iliyopita tukamzika hapa Dar es Salaam, nikabaki mimi na yeye. Kwa hiyo kwa kiasi kubwa kwamba tukio hili ambalo limetokea kwa mimi ni pengo kubwa sana. Kwa sababu hivi sasa niko mimi kama mimi na kuna familia kubwa ambayo imetuzunguka ambayo mimi na yeye tulikuwa tunasaidia katika majukumu mbalimbali. Kwa kitendo cha mwenzangu kuondoka kipindi ambacho mimi sikutarajia, ili kwa kweli ni pengo kubwa sana upande wangu.
Mzee wanaokusikiliza sasa hivi ambao wafahamu labda ni nini hasa kilichopelekea mauti kwa mzee, ni kipi hasa kilichomkuta?
Huyu kilichomkuta nilikuwa ni pressure. Siku ya Jumamosi ameamka tu vizuri, japokuwa hizi dalili alikuwa nazo siku za nyuma. Kwenye mwezi wa 10 alifanya check up, wakamwambia kama una tatizo la pressure. Akatumia dozi, ikawa ameretain tu vizuri, ikawa anaendelea tu vizuri. Jumamosi ameamka asubuhi pia yuko tu vizuri. Akafanya raundi zake, kwa bahati mbaya kwamba katika huko mitaa ambayo yeye katembelea yeye, pressure ile ikawa imepanda, kama amedondoka chini, marafiki zake akamchukua akampeleka hospitali ya Temeke. Mimi nikapigiwa simu nikiwa Kariakoo. Tena nimepiga simu watoto wake, baba yetu tumemchukua huko amedondoka, tumempeleka Temeke. Tatizo nini? Akasema bana ameshazimia. Nikatoka zangu Temeke na Kariakoo nikaenda Temeke. Kwenda pale nikakuta kweli hali yake si nzuri, hajitambui tena. Kija kumkagua nakuta mkono wa kushoto na mguu wa kushoto na mkono wa kulia na mguu wa kulia wote wameshapoteza nguvu, na ameshapigwa na stroke. Nguvu iko upande wa kulia na upande wa kushoto, mkono na mguu. Ukimfinya hivi mkono wa kushoto, na yeye pia anaongeza kasi ya kufinya. Maana kwamba upande wa kulia, upande wa kushoto ulikuwa hauna shida. Shida ilikuwa upande wa kushoto.
Na kulia.
Upande wa kulia. Kwa hiyo nikataka kujiridhisha kwamba je, hii hali imefika na kichwani? Kwa hiyo tukawa tumeshauri hapa na madaktari, akasema na huyu na kufanya kwamba kwanza tupige scan kwanza ya kichwa. Tuone kama hili tatizo limefika kichwani. Nikasema sawa, haina shida. Kiasi wakanitajia kwamba 150,000 ndio bei ya scan, nikamwambia sawa, nendeni mkapime. Tukawa tumeenda kulipia 150,000, akapimwa. Baadaye madaktari wakaniita, wakanionyesha athari ambazo kakangu amezipata kwenye kichwa. Kwa hiyo kwenye ubongo kuna sehemu tayari damu imeshaingia. Kuna dimbwi la damu. Wakaniambia na hili ni tatizo ambalo sisi hapa kama Temeke hatuwezi kulimaliza. Tatizo hili linatakiwa upewe rufaa, aidha uende Mloganzila au uende Muhimbili. Kwa hiyo tumekaa pale kwa muda kusubiri hizo taratibu za kupelekwa Muhimbili. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Bahati mbaya kwamba ukawa kuna taarifa kwamba mazingira ya Muhimbili pia vifaa, yani hizi hodi zile zimejaa. Wakapiga wale simu madaktari wale Mloganzila, wakasema nako pia kumejaa. Kwa hiyo ikawa tunasubiria wapi tunaweza tumepata nafasi. Kwa bahati kwamba Jumapili asubuhi tukapata taarifa kwamba anatakiwa apelekwe Muhimbili. Kwa hiyo tukachukuliwa pale na ambulance mimi na yeye mpaka Muhimbili kwenye hodi ya Moi emergency siku ya Jumapili asubuhi. Akashindwa pale emergency kuanzia saa 12 mpaka usiku akiwa pale emergency. Pia pale wakachukua ile CD wakaiangalia, wakatuita na familia, wakatueleza hali halisi ya mgonjwa. Na wakatuambia ni kitu gani ambacho kinatakiwa mgonjwa afanye. Wakatuambia kwamba kutokana na hii hali ambayo aliyoko nayo kuna upasuaji mdogo ambao tunaweza tukaufanya. Lakini kutokana na hali ambayo aliyoko nayo upasuaji wetu tukafanikiwa mpaka ile pressure ikae vizuri. Kwa sababu mara kwa mara pia ilikuwa na ile pressure inapanda inashuka, inapanda inashuka. Kitu ambacho kimewapa wakati mgumu sana daktari kufanya upasuaji huo mdogo ambao wao walikusudia kuufanya. Siku ya Jumatatu ikawa tumelala, siku ya Jumatatu akawa amemkia pale nani ICU. Pale ICU pia akawa amekaa pale Jumatatu ile kutwa mpaka jana usiku wake mpaka jana mpaka kwenye mida saa 5 hivi yule mtu akawa ameshafariki dunia. Baada ya hapo mimi nikapewa taarifa, bana wewe si Hamisi ndio leo mimi nataka kwako hapo ndio tunakuomba tuongee na wewe. Nikasema sawa, mimi niko hapa Muhimbili, basi njoo. Nikaenda pale nikakaa na madaktari kwa muda fulani hivyo, akanieleza hali halisi namna wao walivyopambana, lakini mwisho wa siku kwamba Mungu ndiye alichokiamua ndio hicho, basi mimi nikayapokea hayo mapokeo. Baada ya hapo nikaanza kutoa taarifa kwamba ndugu yetu ambaye tuliyekawa naye ameshafariki.
Wapo ambao wanapelekea kuuliza labda matokeo na mambo ya Simba na Yanga pengine atakuwa amemuondoa mzee. Hii vipi? Kama kumpa pressure na mawazo labda kwa familia, ulivyozungumza na Mkewe na familia.
Hilo sidhani kama ni sehemu, kwa sababu kwamba kwa umri wake dabi nyingi sana ameshazishuhudia. Umeelewa? Katika umri wake dabi nyingi sana ameshazishuhudia, za kufungwa na za kushinda. Sasa tukisema kwamba hili limetokana na aina ya dabi ambayo inayokuja mbele yake, sidhani kama tutakuwa tuko sahihi. Kwa sababu kama ni hivyo basi tumeshampoteza maisha kwa muda mrefu. Kwa sababu ameshashuhudia dabi nyingi zinachezwa Simba na Yanga. Anafungwa na bado anabaki na uhai wake. Anashinda bado anabaki na uhai wake. Kwa hiyo sidhani kwamba hili linaweza kuwa ni tatizo. Lakini tatizo la afya yake lilikuwepo kabla ya dabi.
Tunajua mzee ni mwanachama wa Simba lakini pia ni shabiki wa Simba. Ana tawi hapa. Vipi wanashiriki vipi tawi na wanachama wenzake wa Simba?
Tawi la chama wenzake ninao, na kwa bahati kama muda si mrefu waliniita wakajitambulisha, kwa sababu mimi siishi maeneo haya. Mimi naishi Chamazi. Kwa hiyo mambo mengi ya maeneo haya kwamba wao wenyewe majirani wa hapa ndio wanayajua, na waliniita muda si mrefu, na nilikotoka kule nikaja hapa. Kaja nifahamisha basi sisi tuko 1 2 3, na sio hao tu. Yeye pia alikuwa ni mwenyekiti wa chama chao hapa cha madalali. Pia yeye pia akanitambulisha ambaye ni ofisi yao kama mnavyojua ile ambayo mlikuwa mnamkutakuta pale. Kwa hiyo nimeongea nao na nimesema kwamba kwa sababu mimi sikuwepo maeneo haya, mambo mengi nyinyi mnayajua. Kwa hiyo baada ya shughuli zote za mazishi kupita, tukae kama ndugu na familia tuweze kuangalia changamoto ambazo zilizopo, zile ambazo yeye ameziacha, kama kuna madeni, kama yeye anadai, kama kuna dhamana za watu ambazo yeye anazo, kwa sababu kwa bahati mbaya kwamba mpaka anafikia hatua ya mauti sikupata naye mahusiano yote kuwasiliana naye. Aidha akaniambia bana kuna 1 2 3. Sikupata fursa kutoka kwake. Kwa hiyo ninaamini kwamba kupitia hao marafiki zake wanaweza nikawa mimi pia nimepata kitu kutoka kwao, kwa sababu bahati mbaya kwamba hata wiki moja hii mkeo alisafiri. Amerudi hapa siku ya Jumapili baada ya mumeo kuzidiwa na hii hali. Ikawa amerudi hapa siku ya Jumapili. Kwa hiyo na yeye pia kwa sababu alitoka ndani ya wiki moja, kilichoendelea hapo katikati hapa nadhani kwamba tutapata ushirikiano mzuri kupitia kwa marafiki zake.
Kwa ujumla, bila shaka marehemu alikuwa na familia, labda alikuwa na watoto wangapi ambao kawaacha?
Ameacha watoto watano. Ameacha watoto watano, watatu wanaume, wawili wanawake.
Na wote wapo?
Wote wapo.
Basi asante sana mzee.
Asante sana. Nashukuru sana.